Wangu ni siku nyingine tena. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kupitia katika chaneli hii hapa, ni kuombe hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Nadhani unafahamu tukio zima la mrembo aliyeweza kubakwa na manjemba watano. Ni kitendo ambacho kinasikitisha. Sasa muda huu unaenda kuyafahamu mengi usiyoyajua. Huu ndio ukweli. Yaani ukweli wote unaenda kuwekwa wazi wakati huu na utaelewa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, kitu gani kilikuwa nyuma, na yule bidada ni nani na sasa hivi yuko wapi. Cha muhimu hakikisha umesubscribe kwa sababu hapa utapata mkasa huu, I mean updates za mkasa huu zote ambapo zinaendelea. Mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima, sijui wewe.
Safi. Hapa Mbagala ni mzawa au umekuja tu kutafuta maisha?
Mi ni mzao wa Mbagala.
Ni mzawa Mbagala.
Yeah.
Maisha yanaendaje?
Naenda fresh.
Kweli.
Yeah.
Umechangamka. Kwa hiyo nyinyi ndio mnaitwa Mabon Town.
Hey.
Ongeza sauti kidogo watazamaji wasikie. Kwa majina labda unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Lisa.
Unaitwa Lisa. Umekaa kweli kilisalisa.
Kweli?
Umependeza kweli.
Acha basi.
Usha kutoka labda na mume wa mtu?
Hapana.
Ushawahi kutoka na mume wa mtu ikiwa wewe hujui, alafu mwisho wa siku kaja kugundua kwamba ni mume wa mtu labda?
Hivyo yani ndio nisha kutoka na mume wa mtu. Sasa mimi nikawa sijui kama yeye tuseme ana familia, sijui ana watoto na mke, nikawa sijui.
Ulichukua maamuzi gani baada ya kugundua kumbe unatembea na mume wa mtu? Yaani wewe kama wewe uliona ulichukua maamuzi gani?
Mimi kama mimi nilimuelekeza tu kama mimi siwezi nikaishi na mume wa mtu kwa sababu wewe tayari una familia, una mke wako. Kinachokupasa wewe ulee familia nini, utimize majukumu ya nyumbani na familia yako. Ili na mimi niweze kutafuta maisha yangu mimi kama mimi, sio na mume wa mtu tena. Yeah.
Kwa hiyo kilichokukwaza kwamba wewe huwezi kuwa mke wa pili.
Yeah, sure mimi siwezi kuwa mke wa pili. Kwa sababu sipendi, yani sipendi kutoka moyoni eti niwe na mume afu awe ana
Haupendi wewe au unahisi utamkwaza bi mkubwa?
No, si yani sipendi mimi kama mimi sana, si nitamkwaza bi mkubwa. Yeah, yani sipendi kutoka moyoni, yani mume mmoja wake wawili, yani na wivu sana.
Ulishawahi labda kula hela ya mwanaume nyingi ukahisi hii hela nimekula lakini kuna kitu inabidi nimlipe? Ushawahi?
Yeah, nishawahi kula.
Shingapi ilikuwa?
Hey, ni hela nyingi, sijui hata niseme shilingi ngapi, ni nyingi, nyingi, nyingi.
Ulimlipa nini?
Mimi binafsi sikumlipa kwa sababu ulikuwa ni upendo wake kwangu. Kwa ikawa hivyo yani.
Kwa hiyo hukumlipa chochote.
Mimi sikumlipa chochote.
Kwa tafsiri hiyo unataka kuniambia kwamba ulikula kula mali zake ili iwaje?
Mimi sio kama nilikuwa nakula mali zake. Yaani kipindi hicho nilikuwa naye kwenye mahusiano, basi upendo wake kwangu, akawa ananionyesha upendo wake kwangu, ananipa hela, ananizingatia kila kitu. Hivyo yani.
Kwa hiyo tuseme alishoboka.
Yeah, alishoboka.
Haukuwaza labda kwamba kuna siku anaweza kufanyia kitu kibaya?
No, mimi binafsi sikuwaza kwa sababu nilikuwa nikimwangalia anaonekana mtu mtaratibu, mpole, mkimya nini. Hivyo kwa mimi sikuwaza kama atakuja kunifanyia vitu vibaya.
Kwa kiwango cha chini unahisi ulikula kama shilingi ngapi?
Kama milioni 2 hivi.
Milioni 2.
Yeah. Kwa kama milioni 2.
Ulimuumiza lakini.
No, mimi sikumuumiza.
Wadada wa Mbagala.
Mimi sikumuumiza, yani ni
Hivi wadada wa Mbagala mna nini lakini jamani? Bwana, huo ni uchunaji sasa.
sio uchonaji hasa kama mtu amekupenda ufanyeje? Akikupa hela mwenyewe wewe unakataa.
Huwezi kukataa.
Sasa ukatae.
Kuna huyu bidada ambaye ni rika lenu kabisa, unaona kabisa amebakwa baada ya kuonekana anatembea na mume wa mtu. Unahisi alikosa wanaume wengine au kitu gani kilimpelekea kumganda mume wa mtu?
Huenda ikawa huyo mume wa mtu alikuwa yani tuseme anamzingatia sana, yani tuseme anampa hela, anampa ni maana wadada wa Mbagala wanapenda sana hela. Kwa hiyo labda atakuwa labda alikuwa anapewa hela na anazingatiwa kwa maisha, yani anayoishi, tuseme kama alipangiwa nyumba.
Kwa hiyo tuseme hakumpenda kimapenzi.
Yeah, I think hivyo hakumpenda kimapenzi.
Ni kwa sababu ya umasikini.
Umaskini. Si unajua mtu akiwa maskini yani akiona mtu mwenye hela anajua yeye hapa tayari yani kidogo ndaanza kunyanyuka kimaisha.
Wanaume watano ni wengi sana, na ukizingatia wanaume watano wakiwa wanafanya kwa wakati mmoja unaweza ukakosa pumzi na vitu vingine kama hivyo. Unahisi kitu gani ambacho kilimpelekea yule mrembo aombe maji ya kunywa?
Yani yule dada yani ilikuwa ni halali yake kuomba maji kwa sababu wanaume watano sio mchezo, wote hao yani wana sijui nisemaje, yani niseme wana uzito, yani wana uzito wao, yani kila mmoja yani anze wa kwanza, wa pili mpaka afike watano. Basi yule mdada lazima awe amechoka sana. Kuomba maji ilikuwa halali yake.
Wewe kwa mfano wewe umeshakula hiyo milioni 2, unahisi adhabu gani ulikuwa unastahili kupewa ikiwa huyo mtu ataamua kulipiza kisasi? Kwa sababu kisasi pia ni haki ya mtu ambaye amejitolea kwa ajili ya mtu.
Mimi kama mimi anipe mimba tu nimzalie watoto basi, ila si vinginevyo.
Angekupa mimba umzalie watoto, unahisi utakuwa umemlipa sana.
Ndio nakuwa nimemlipa kwa sababu akisema sijui aanze visasi na mimi si watakuja waniue mimi jamani.
Wanaume wangapi unawamudu?
Mi mmoja tu.
Wewe ni msanii na ni mwigizaji mkubwa sana kwa mujibu kwa the way ambavyo mimi nakufahamu. Najua unakutana na vikwazo vingi, unakutana na mastaa wengi wakubwa. Ulishakutana labda na mastaa ambao unaona kabisa huyu hapa na mume wake fulani, unamfahamu kabisa, akakutaka na wewe.
Yeah, hiyo ishaitokea.
Unaweza kumtaja nani?
Siwezi kumtaja.
Mwijaku?
Sio Mwijaku.
Nani?
Siwezi kumtaja.
Au Baba Levo?
No, sio Baba Levo.
Baba Levo anapendaga nyinyi vitotototo najua.
Najua. Ila si
Baba Levo alikutaka.
no, sio Baba Levo.
Nani mtaje bwana star mtaje.
Mimi naogopa kumtaja.
Mtaje tu, kwani mtazamaji ana ubaya gani? Mtazamaji anatamani kufahamu, yani we mtaje. Nani hawa Slay?
No, Swasley.
Nani?
Mbosso.
Mbosso alikutaka. Ila Mbosso hajaoa bwana.
Ndio. Even if hajaoa.
Sasa ungemkubalia wewe hujaonaga vitu vyake vile.
Mimi kumkubalia kwangu ilikuwa ni ngumu kwa sababu unajua mtu akishakuwa msanii, yani akishakuwa msanii, afu si unajua wale akienda tuseme kutoa nyimbo nini kule, anapata video visa tofauti tofauti, wengine wanakuwa wapenzi humo.
Show
Sasa nikasema na mimi nikimkubali nitakufa na wivu na zile nyimbo zake nikiwa naziangalia sasa ndo Mungu wangu.
unaisha kabisa.
Ya kabisa.
Kwa hiyo unampenda au haumpendi Mbosso?
Mbona mimi simpendi?
Au unaogopa ile futa lake?
No.
Hujawahi kwani kupitia yale labda nini?
Ho, nimewahi, kwani siwahi?
Mafuta. Unayajua matumizi yake vizuri?
Bana, ya najua.
Yanaitwaje hivi jina?
Sijui.
Kwenye mitandao ya kijamii unatumia jina gani?
Kwenye mtandao wa kijamii. Mimi natumia nanilia jina gani?
Umejisahau.
Sasa si mambo mengi, nawaza mengi, natumia Lisa hivyo hivyo bwana.
Unatumia Lisa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi upo kwenye mahusiano au uko single Lisa?
Mimi sipo single, siwezi kuwa single, nipo kwenye mahusiano.
Na msanii mwenzako au na mtoto wa kawaida?
Mtu tu wa kawaida.
Kweli. Ila mzuri Lisa.
Kweli.
Hapo kidoti au umejitengeneza?
Yaani kipo changu afu na mimi nimeongezea kingine. Yeah.
Ila rangi ndio original. Ukiwa na mwanaume akiwa na shilingi ngapi anaweza akakupata wewe?
Mimi siwezi tuseme kama yani ukisema mwanaume anakuwa na shilingi ngapi aweze kunipata mimi. Hiyo kwangu mimi huo utaratibu haupo kwa sababu mimi najua kabisa ni mwanamke wa mtu. Siwezi kusema tena mwanaume huyu ananitaka na kiasi fulani cha fedha, hizo zitakuwa ni tamaa kwa sababu mtu wangu mwenyewe yani ananipa pesa ninayotaka nikimuomba kwa sababu anafanya kazi kampuni kubwa nini. Kwa hiyo siwezi kusema niwe na mwanaume mwingine labda niseme sijui kwa sababu ana pesa nyingi anataka kunipa basi, hiyo kwangu uongo.
Kwa wiki una date na wanaume wangapi?
Mwanaume wangu tu, sidati mimi na wanaume wengine.
Ni mmoja.
Yeah.
Unafanya naye mapenzi mara ngapi?
Si mtu wangu mara nyingi.